Moja kwa ajili ya historia. Pengine labda alipanda boti ya Azam kuja Tanzania bara kama sehemu ya mapambano yake binafsi kwenye ulimwengu wa siasa, lakini safari yake ilisindikizwa na baraka ya bahari ya saba, mawimbi ya shukrani kutoka bahari ya Hindi. Kurasa zilifunguka na utabiri huu mzito haukuwahi kutajwa hata na mnajimu Yahya Hussein wa Magomeni. Yes, it was written in the stars. Lakini Mwenyezi Mungu akumfungulia yote kuwa taifa moja mashariki mwa bahari ya Hindi itaweka historia ya rais wa kwanza mwanamke. Haikuwahi kufikiriwa, lakini angani ilishaandikwa. Unaitazama video ya Samia binti wa Hassan aliyeleta suluhu kubwa kati yake na wananchi, rais aliyechagua kulala mara chache zaidi Ikulu ya Magogoni, Chamwino ama Tungu, rais aliyeamua kushika barabara za lami ama vumbi, ndege ama treni, ili kufungua maboksi yaliyojifunga kwa ajili ya mama Tanzania. Hii ni ardhi ya Sumbawanga, nyumbani kwa Chifu Mwene Ngalu wa miaka 1800. Hapa ndipo Rais Samia Suluhu Hassan alipotupa video bora kutoka kwa namba moja wa nchi, busu la upendo kwa mikono miwili, a kiss to the sky kwa wanajamhuri, saluti ya shukrani kwa kuwainamia wananchi wake kuwa yeye ni rais lakini ni mtumishi wao. Ameondoka kwa kuwaaga, lakini sio kwa heri, bali tutaonana tena hivi karibuni. Ni ziara kwenye pembe ya nchi ambayo sio rahisi kufikika. Katavi wamemshuhudia rais wao na miradi mikubwa ya kihistoria. Rukwa wamemuona namba moja wa nchi kwenye tabasamu lililobeba tabasamu. Kuanzia boda ya Silali mpaka Tunduma, ni Tanzania moja chini ya rais mmoja. Vintage beyond a forger, one of the best president ever had been sold to great Tanzania story. Video moja kwa ajili ya historia, rais namba moja kwa Tanzania moja. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan.